Nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, mtakwazana, mtakaruzana, lakini kila mnapokwaruzana lazima mkumbuke kitu cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Na penye kugombana maneno yanakuwa mengi, huyu ye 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 ye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu, kila mtu nyumbani kwao ana ugomvi, wana makwazano, wana mikwaruzano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwaruzano yetu inakuwa iko hadharani, so inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mwema. I'm so excited. Na kwa sehemu yote ambayo pengine namkwaza, labda binadamu tusameheane, si ndio? Oh, basi si ndio, najua hivi.
Wewe umeolewa na Nasib au kuolewa na Diamond Platnumz. Hiyo nataka unifahamu vizuri. Na Diamond hakumuoa Zuchu, kamuoa Zuhura. Mwelewe vitu viwili tofauti hapo. Kuna Zuchu ambaye atapatikana kwenye digital platform zote, maana yake Instagram huko, YouTube huko, alafu kuna Diamond naye kadhalika, alafu na Nasib Abdul ambaye anapatikana nyumbani tu. Sasa ukimtazama Nasib Abdul kama Diamond Platnumz utachukia kwa shemeji yangu, lakini ukimwangalia kama Nasib Abdul utampenda, kwa sababu kilichokufanya wewe mpaka leo hii umefika hapa, ulianza kumtazama kama Diamond Platnumz, ndani yake ukamgundua kuna Nasib Abdul, ukauona moyo wake, mapenzi yake, ndio ukampenda. Sisi kadhalika tumejaliwa kidogo familia yetu, alhamdulillah, jambo dogo linakuwa kubwa. Kwa kuna vitu sometimes watu wanavileta kwenye public, unaweza kuona kama labda tunavifanya kwa makusudi, ila watu wanavileta kwa makusudi. Kuna vitu viwili hivyo, kuvifanya kwa makusudi na watu kuvileta kwa makusudi. Sisi tunampenda shemeji yetu, ila tunampenda sana, sio kidogo. Ndio watu ambao sisi kutoka hapa mpaka Zanzibar kupiga magoti kumfuata huyu ndiye Zanzibar. Mamangu shahidi, mama shahidi najua. Ehe. Lakini kuna mengine sisi binadamu, shemeji yangu, kukwazana kupo. Vikombe vinakwazana kwenye kabati. Ila kwa sisi wanadamu tunaipumua jamani. Kwa hiyo jamani, watu wa Instagram, watu wanaocheza wakiwa hawana nguo wanapogombana, mnatakiwa muweke tahadhari, muweke akiba. Hamjui kuna vitu gani ndani yake, ndani yao wanakuwa navyo masiri kwa sisi tufanye hatufahamu. Leo hii uso mmewashuka, mmekuwa wadogo, watu wana enjoy life yao. Mambo yamekuwa nyumbani, tuseme baada, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunakupenda shemeji yetu, enjoy life. Asante sana.
Thank you very much. Asante.